Sirisia, saa hizi imefika Chwele, si hiyo barabara imekamilika? Tukarudi tena tukaanzisha barabara kutoka Kapsokwony mpaka kule Chepkube. Hiyo barabara karibu inakamilika kupitia Cheptais. Si ni barabara ya watu wa Bungoma? Nilirudi tena tukakubaliana ya kwamba barabara kutoka Brigedia mpaka Naitiri ijengwe na county government, lakini kutoka Naitiri mpaka Misikhu, mimi nataka niwaambie tumepata contractor ataanza kujenga hiyo barabara kuanzia wiki chache zijazo. Na vile vile mumetuuliza barabara ya kutoka Musese kuja Mukhweya mpaka hapa Nalondo. Hiyo barabara contractor tayari tumemuingiza ako hapa ndani, atawajengea hiyo barabara. Tunaelewana? Ndio hii barabara nimepitia. Hii ndio bado mnataka hii pia itoke hapa mpaka Mabanga. Haya, yaani sasa nyinyi, mimi nawauliza nyinyi watu wa Nalondo, mlikuwa mnafikiri mimi nilipitia hiyo kwa barabara kwa sababu gani? Si ndio nijue vile iko, ndio niende nipange maneno? Ala, kwani mnafikiri mimi ni mtalii? Si mimi nilikuja hapa ndio nipange hiyo kazi, ama namna gani? Watu wa Nalondo, tuko pamoja? Vile vile tuko vile vile na barabara ya kutoka Mayanja ambayo itaenda mpaka Sirisia. Hiyo barabara vile vile tumeweka contractor na itaanza kujengwa. Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka tuelewane hivi. Mambo ya stima, mimi najua ya kwamba ahadi yetu bado haijafika mahali tulikuwa tunataka. Kufikia sasa 2013 watu walikuwa stima walikuwa ni watu 17,000, lakini kufikia sasa tumefikisha watu 130,000 hapa Bungoma County. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Vile vile tumesema lazima tujenge shule ya teknolojia kwa manufaa ya vijana wa hapa waweze kuwa na mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia. Yenu ya Kisiwa hapa tayari ilijengwa, si ndio? Sawa, lakini tunajenga zingine tano. Ngoja kidogo, ngoja kidogo boss, ngoja kidogo, kidogo, kidogo. Kala, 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 kala. Tumejenga zingine tano. Tumejenga moja Webuye West, tumejenga ingine Tongaren, tumejenga hapa Sirisia, tumejenga Bumula, saa hii tunajenga ya kule. Ngojeni, ngojeni wanafunzi, ngojeni kidogo, ngojeni tafadhali, please. Wacha kelele, wacha kelele kidogo, ngojeni kidogo. Tunakamilisha sasa ya Mount Elgon, kumaanisha mulikuwa na shule ya teknolojia tatu 2013. Saa hizi tumewajengea zingine tano, na imebaki county, sub-county moja peke yake ya Webuye East ambayo tunaipangia. Tunaelewana watu wa Nalondo? Tunaelewana? Lakini haya ni mambo tumefanya. Hii college yenu, university ya hapa Kibabii, ilipatianwa charter na tuliweka pale pesa karibu bilioni 1 tuweze kuupgrade facilities ya university ya Kibabii. Lakini jameni, leo mimi nimekuja hapa, sawa sawa, na mimi nimekuja hapa kuuliza kwa unyenyekevu kwamba Mwaka ujao tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Mimi nimekuja kuuliza watu wa Nalondo kama muko tayari. Nalondo muko tayari? Nalondo muko tayari? Unajua hapo nyuma mimi ndio nilichelewa. Na kwa sababu nilichelewa, mtu ya kitendawili akakuja akasumbua nyinyi, akawapigisha kitendawili. Sasa safari hii mimi nimekuja mapema. Mimi nataka tuunde serikali pamoja na nyinyi marafiki zangu. Nyinyi mko tayari? Ama bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Mumemalizana na yeye? Kitendawili imetosha na rege imekwama? Ama tunaelewana? Sasa mimi nataka tuelewane na nyinyi hivi. Sawa sawa? Mimi nataka tukubaliane. Wakati tulipanga serikali hii pamoja na nyinyi 2017, tulikubaliana agenda number 1, na mimi ndio nataka nikubaliane na nyinyi. Tukiunda serikali ya mwaka ujao, agenda namba 1 jameni, iwe ni vile tutapatia ajira hawa vijana wetu hawa. Mimi nataka tukubaliane. Mimi nataka tukubaliane. Kwa sababu tulikuwa tumeipangia under Big Four. Lakini jamaa wa kitendawili akakuja akatusumbua na rege. Akatuletea kisirani. Chama ya Jubilee ikasambaratika. Mpango wa Big Four ikasambaratika. Lakini Mungu naye akakwamisha rege. Si namna hiyo? Ama namna gani? So mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ndio tumepanga ndani ya bottom up, kwamba agenda number 1 mwaka ujao ni tuweke bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Nalondo, hii boma ya kila mtu hapa kuna mtoto amemaliza form 4, ni kweli si kweli? Wengi wako na certificate, ni kweli si kweli? Wengine diploma na degree, ni kweli si kweli? Lakini hawana ajira. Hawa watoto wengi wameingia kwa ulevi, wengine wameingia madawa, wengine uhalifu, wengine depression. Mimi nawauliza wazazi, jameni, tuonee huruma hawa watoto wetu. Ajenda yetu ya kwanza mwaka ujao, tuweke pesa bilioni 100, tuokoe hawa watoto wetu wapate nafasi ya kufanya kazi, wajisimamie. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Sasa mimi ninataka niwaulize, mtu akituambia ati ajenda yetu ati iwe ni kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais, ati kuongeza vyeo ya viongozi, ati kuwe na prime minister, deputy prime minister, sijui na nini, na hawa vijana wetu wanahangaika, sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Ati tunaongeza mamlaka ya viongozi na hawa watoto wanahangaika? Hawa watu wawache upuzi bwana. Hiyo ni ujinga. Watu wawache ujinga. Ama namna gani watu wa Nalondo? Priority iwe ni hawa vijana kwanza, tuwapatie kazi. Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nimesema lazima pia, kwa sababu hata mulisikia rais akisema siku ya mashujaa, 80% ya wafanyibiashara wote ni hawa wa micro, small and medium enterprise. Mtu ya Nalondo, ukisikia mtu anasema micro, small and medium enterprise, hiyo ni Kiingereza. Maana yake micro ni mama mboga, small ni bodaboda, hiyo ingine ni hawa wafanyabiashara tu wa kawaida hapa chini. Tunasema tuweke pesa ya serikali hazina maalum, vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule na kulipa basari ya watoto wetu. Mwaka ujao Lazima tuweke hazina maalum kila constituency. Kama basari ni milioni 150, vile vile tuweke milioni 150 ingine ya kusaidia hawa mama mboga, bodaboda, wafanyabiashara hao wadogo wadogo, wakulima, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu mashinani. Ala, ama namna gani watu wa Bumula, watu wa hapa Kabuchai, tunakubaliana tuinue biashara ya hao watu wa chini, ndio tuwe na usawa Kenya. Watu wawache kiburi, sisi wote ni ndugu moja. Ama namna gani watu wa Nalondo? Jambo la tatu, mimi ninasema tuweke pesa ya serikali kwa kilimo, tuwasaidie wakulima na mbegu na mbolea, tuondoe wale mabroka, wale wanahangaisha wakulima wa miwa, wale wanaleta tabu kwa maziwa. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata haki yake kwa yale mazao, na vile vile consumer apate bei ya chakula kwa bei nafuu, ili tupunguze gharama ya maisha Kenya. Na tukipunguza gharama ya maisha, tutakuwa na serikali na taifa ambayo inaweza kujisimamia. Tutawacha kuwa nchi ombaomba ya kuomba deni hapa, kuomba deni pale. Nimekuja kuwauliza Bwana Kitendawili na wenzake wanasema wanataka wabadilishe katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi. Mimi nimesema wangoje, wangoje, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ili hawa vijana wetu wapate ajira, ili mfanyibiashara mdogo awe na pesa ya kuinua biashara yake, na ili mkulima apate mbegu na mbolea, na tuinue mambo ya kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha. Mimi nauliza nyinyi, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka watu wa Nalondo, mimi nauliza nyinyi mchana, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Uchumi, sio? Ndio hawa vijana wetu wapate kazi kwanza, na wafanyibiashara wapate pesa ya kuinua biashara yao kwanza, na wakulima wapate mbegu na mbolea kwanza. Hebu ni wale wanasema uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Bwana. Tubadilishe uchumi. Na muambie hawa watu wako na madharau na kiburi mingi. Sijui kama tunaelewana watu wa Nalondo. Tuko pamoja? Waulize. Sawa sawa. Si mnajua ili tuunde hiyo serikali, hawa watu wametuzoea vibaya. Kawanya, wanasema wewe ni kabila hii, chama yako ni hii. Wewe kabila hii, chama yako ni hii. Wewe kundi hii, chama yako ni hii. Sasa wanagawanya sisi kwa chama mingi kidogo kidogo ya chama hii, ya kabila hii na kabila hii. Na mimi nawauliza ndugu zangu, hatuwezi. Waswahili wanasema umoja ni nini? Wanasema umoja ni nini? Ndio mimi nataka niwaambie, tumeungana wabunge 155, wakiwemo wabunge wenu hawa, kina John Waluke, kina Didmus Barasa, kina huyu Kapondi, kina Mwambu Mabonga na wabunge wengi wa Kenya. Tukasema, na Kakai huyu hapa hajakuwa mjumbe. Na sisi wote tumesema hivi, nataka mnisikize kwa makini. Hawa wabunge wote tumesema ili tuweze kuzika ukabila na tuweze kuondoa chuki na tuunde serikali ambayo itaweka heshima ya mahasla wote. Ndio tukasema chama ni hiyo ya mahasla ya Kazi ni Kazi, hiyo ya wheelbarrow, hiyo ya mambo ya UDA. Na ndio nimekuja hapa kuuliza watu wa Nalondo, mnakubaliana na sisi tuungane jameni? Mnasema tuungane kwa chama ya Kazi ni Kazi? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Nikisema harambee tunasema UDA.
Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Sasa mwisho. Sasa nyinyi watu wa Nalondo. Sawa sawa? Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine. Ule mwingine si alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Kwani yuko mtu malaika? Si tunawajua wote? Kuna mtu ametoka kule hewani? Si wanajulikana hapa Kenya? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya uongozi? Si hata mimi nimekuwa deputy president? Wacha mimi niseme kazi yangu ya Bungoma. Barabara kutoka Lwakhakha imefika Chwele, ni kweli si kweli? Barabara kutoka Musikoma mpaka Buyofu, ni kweli si kweli? Ile ya kutoka Naitiri inakuja Misikhu, ni kweli? Hiyo imefika watu 130,000, ni kweli si kweli? Hii barabara ndio hii sasa ya kutoka Musese itakuja hapa Nalondo. Contractor yuko kwa ground, si ni kweli? Sasa na pia Technical Training College tumejenga tano. Hapa wapi? Hapa Bungoma. Sasa mimi nauliza nyinyi, hawa wanaume wengine wote mimi nashindana na wao, kazi yao ya Bungoma iko wapi? Kazi yao ya Bungoma iko wapi? Kuna barabara yote walipanga ikajengwa? Kuna stima walipanga ikaunganishwa? Kuna Technical Training College wamepanga ikajengwa? Sasa nyinyi watu wa Nalondo mtapigia mtu kura kwa sababu yeye ni mrembo? Si mnapigia mtu kura kwa sababu amefanya kazi? Na kama mtu hajafanya kazi, niwaulize, kama mtu alikuwa na nafasi ya prime minister hakufanya kazi, alikuwa na nafasi ya vice president hakufanya kazi, alikuwa na nafasi ya deputy prime minister hakufanya kazi, nyinyi mnafikiri saa hii miaka imesonga songa, karibu anafika miaka 80, ndiye atajua, ndiye ataanza kujua vile ya kufanya kazi? Ah, bwana, please. Ah, bwana. Hawa ni watu wa kwenda nyumbani bwana. Ama namna gani? Kama mtu hakuna kazi yake hapa inaonekana, si atembee aende nyumbani? Ama namna gani? Tumekubaliana? Si mimi kazi yangu inaonekana? Si mwanaume mwingine akuje na kazi yake? Na unajua nimewaambia hawa wanaume leo. Si hawa wanaume si mnawajua? Walipigia kura Uhuru Kenyatta? Bwana Kitendawili alipigia kura Uhuru Kenyatta? Mtu ya katikati alipigia Uhuru Kenyatta? Hawa wengine wa Serelak walipigia Uhuru Kenyatta? Sasa wanafanya nini nyuma ya Kenyatta? Kila siku mkutano, kila siku mkutano. Wawache kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta. Wakuje wapambane na mimi. Wawache. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na wawache kuchelewa. Unajua hao watu watachelewa, alafu mwisho watasema kura imeibiwa. Lakini saa hii candidate hawajajua ni nani, bado wanazungukana. Hawana sera. Mumesikia wako na sera? Sera ati ni kubadilisha katiba wagawane mamlaka. Hiyo ni sera mwananchi atapigia kura? Saa hii hawana chama, kila mtu yuko na chama yake. Sasa wataunganisha Kenya namna gani na kila mtu yuko na chama yake ya kona yake? Si hawa watu wamechanganyikiwa? Na wakiendelea kuchelewa chelewa namna hiyo, watakuta sisi na wananchi hapa tumepangana, watashangaa. Ama ni aje watu wa Nalondo? Si wakichelewa watatukuta tumejipanga hapa? Na vile mimi naona hata tayari tumeshajipanga. Vile mimi naona. Ama ni aje watu wa Nalondo? Si tumekubaliana? Chama ni gani? Si chama ni UDA? Si mpango ni bottom up? Si maneno ndio hii? Na candidate ni huyu hustler amesimama hapa? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Kura, hebu nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA!
Huyu muungwana anaitwa Kakai. Aliniambia, simama hapo boss. Huyu muungwana anaitwa Kakai. Aliniambia ya kwamba kuna mahasla wa hapa. Ni kweli si kweli? Aya. Na mimi naona kuna wanafunzi hapa wa shule. So huyu muungwana Kakai aliniambia, kwa sababu tulikuja pale Chwele tukapanga panga mambo ya kina mama, lakini pia kuna kina mama wachache wa hapa hii soko ya Nalondo. Si namna hiyo? Na mimi sitaki kuwaacha hawa mama mboga bure. Si lazima niwaangalie mambo yao. Nimesikia corona imeleta tabu, biashara ikaenda chini. Sasa lazima tuinue stock yao. So Bwana Kakai, nitakupatia shilingi 500,000 ya watu wa bodaboda wainue biashara yao. Nitakupatia shilingi 300,000 ya mama mboga wa hapa wainue biashara yao. Na nitakupatia shilingi 100,000 ya shule hii na shilingi 100,000 ya shule hiyo ingine, hiyo shule ingine. Alafu nitarudi kwa hiyo mashule niweze kujua vile na vijana wa hapa. Haya, nitapanga pia mambo ya vijana. Sawa sawa. Tumeelewana? Watu wa Nalondo tumeelewana? Tunaunda serikali ya mwaka ujao pamoja. Haya, wacha huyu muungwana Kakai asemeko kitu.
Bandu befwe mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Nosubila Omwami uli ano khesheneka Kristo, Bwana asifiwe. Mwasangalile bakeni. Oyo sali niye Hustler 001. Ne saba sendi Hustler 001 we Kabuchai. Basale, esiku ya luno khembukule kwanza khusima enywenywe. Mumwema nenase wakati ye kura. Wanafunzi, ngoja, ngoja. Sawa, sawa, wanafunzi nyamazeni kidogo. Haya, sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nachukua nafasi hii kwanza kukupongeza kukuja kusalamia hawa mahasla. Naibu wa Rais amefanya vizuri kuja kuwasalamia. Mnataka arudi mara ingine? Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna viongozi wa makanisa eneo hili walikuwa wanataka upate nafasi ili ukae na wao. Viongozi wa kanisa mahali mko, muonyeshe mikono. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hao ni viongozi wa makanisa. Timu ya pili, timu ya pili ni wana bodaboda. Mupo area? Timu ya tatu ni vijana comrades, muko? Timu ingine ni ya wamama mboga wa hapa, mupo? Basi, wacha niwaambie watu wetu, kuna viongozi walisimama hapa wakati ingine, wakasema hivi, niongee nisiongee? Wakaniambia, ukitetemeka sana, bali noteremaka ocha waena? Noteremaka ocha waena? Ono sayi mundu akhubola ali khucha Ebunyolo, mufukirira khucha Ebunyolo? Ebunyolo semucha ta? Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi walikuja hapa 2017 tulipokuwa tunatafuta kura ya Jubilee kutoka eneo hili, wakasema waoga peke yao ndio wanaenda wapi? Huko. Hata wakati huo nakumbuka vizuri, Mheshimiwa Seneta alikuwa huko. Babola bali locheye balakhupa likuma. Mwaulila namwe semwaulila ta? Sebabola bario. Sasa saa hizi mtu asikuje hapa atuambie ati tunaenda wapi? Nyanza.
Khwafukilishane? Babola bali UDA hustler, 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 hustler,